Karibu ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Niko katika mfululizo wa kuletea makala kuhusiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na nitakuwa nikidonoa mada chache chache ambazo zitatupa ufahamu wa kuepuka makosa mbalimbali ambayo tunaweza tukayafanya ambayo ni ya kimtandao. Na leo nakuletea namna ya kutambua habari na taarifa za uongo na uzushi mtandaoni. Mitandao ya kijamii imejitokeza na kuendelea kuwa vyombo vya kusambaza habari na taarifa mbalimbali kwa mifumo mbalimbali. Ili kupata habari na taarifa zilizo sahihi, watumiaji wa mitandao ya jamii wanapaswa kujilinda dhidi ya habari na taarifa za uongo na uzushi. Watumiaji wanaotegemea mitandao kama vyanzo vya habari au taarifa wanaweza kutambua iwapo habari na taarifa hizi ni za uongo, uchochezi, uzushi au za kutusi watu wengine. Kuna namna ya kugundua iwapo habari ni ya ukweli au la. Kwanza, kuwa na mashaka na vichwa vya habari vyenye mbwembwe. Habari nyingi za uongo zinakuwa na vichwa vya habari vilivyoandikwa kwa maneno na mpangilio unaoonyesha mbwembwe. Iwapo utaona kichwa cha habari chenye maneno ambayo kwa haraka unashuku ukweli wake, kuna uwezekano mkubwa kwamba habari hiyo siyo ya kuaminika. Jambo la pili, angalia vizuri anwani ya tovuti inayotumika. Kila tovuti ina anwani inayotambulika kimataifa na inaanza na herufi www. Angalia kwa makini anwani ya tovuti yenye habari. Iwapo habari iko kwenye anwani ya uongo au ambayo imegushiwa, ni dhahiri kwamba ni ya uongo. Mitandao mingi yenye habari za uongo inatumia anwani ambazo kwa haraka unaweza kudhani kwamba ni za mitandao ya habari inayoaminika. Ukiona hili, tembelea anwani ya uhakika, linganisha na mitandao wenye habari unayoishuku. Hiyo ndo pointi ya leo. Kwa dakika 2 nadhani umepata jambo ambalo litaweza kukusaidia katika maisha yako yote. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo kwa sababu kila siku tutakuwa tunakuletea dondoo kuhusiana na usalama wa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Mimi ni Pasco Mwakioma.